Iran imesema kwamba ushindi wa Donald Trump hautakuwa na athari yoyote kwa uchumi wa nchi hiyo. Kwa mujibu wa gavana wa Benki Kuu ya Iran CBI Mohamed Reza Farzin, amesema kuchaguliwa tena kwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani hakuna mfungamano wowote wa ustawi wa uchumi katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Farzin alisema katika mahojiano ya televisheni jana usiku na kuongeza kuwa Trump kama rais wa Marekani hatakuwa na athari za moja kwa moja katika uchumi wa Iran kwa sababu hatuna ushirikiano wowote wa moja kwa moja wa kibiashara, kimuamala na fedha na Marekani au hata Ulaya. Mkuu huyo wa CBI benki ya Iran hata hivyo amebainisha kuwa uchumi wa kimataifa na masoko ya fedha unaweza kuhisi joto iwapo sera itabadilika na utawala unaokuja wa Marekani. Kwa upande wa ndani, mkuu wa benki ya Iran ameonyesha matumaini kwamba mfumuko wa bei wa nchi utapungua hadi kiwango cha asilimia 80 kufikia mwishoni mwa mwaka na kisha hadi asilimia 20. Hivi karibuni rais wa Iran alisema haijalishi kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni nani ameshinda uchaguzi wa nchini Marekani. Rais Masoud Pezeshkian amesema kuwa Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran ni taifa lenye heshima na adhimu linaloegemea kwenye nguvu zake za kidini na za ndani. Alisema kwa Iran hakuna tofauti nani ameshinda uchaguzi wa rais huko Marekani kwa sababu Iran ina muundo wa Jamhuri ya Kiislamu unaotegemea nguvu zake za ndani. Hata hivyo, Iran imesema kwamba wakati huu inapambana tu kuhakikisha uchumi wa taifa hilo unaimarika licha ya kuwekewa vikwazo na mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, Iran imesema kwamba hata vikwazo hivyo vilivyowekwa bado havina athari yoyote ile katika uchumi wake na kwamba taifa hilo limeendelea kukua kiuchumi. Hata hivyo, imedaiwa kwamba Donald Trump huenda akaweka vikwazo vingi kwa Iran na kusababisha uchumi wa Iran kuporomoka. Lakini pia ikumbukwe Iran iliwekewa vikwazo vingi, lakini uchumi wake uliendelea kuwa wa kawaida na uliendelea kustawi kila siku. Hata hivyo, Iran wakati huu imekuwa katika ushirika na mataifa mengi ulimwenguni yakiwemo yale ya Kiarabu kama vile Saudi Arabia na mataifa katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Kadhalika, Iran imekuwa mshirika wa BRICS ambayo wakati huu imeunganisha mataifa mengi ya ulimwengu, na hivyo ushirika wa BRICS utaiwezesha kukua kiuchumi, kwani itakuwa imepata masoko mengine mapya ambayo ni ya ndani katika wanachama wa BRICS. Mtazamaji wa The World News, wakati huu kuna mengi ambayo yanaelezwa hasa baada ya ushindi wa Donald Trump, na ni kutokana na wale wapinzani wa Marekani hasa Iran, lakini pia na mataifa mengine ambayo yamekuwa hasimu hasa katika utawala wa Joe Biden. Lakini kwa mujibu wa Iran imesema kwamba haijalishi ni nani atakuwa rais katika nchi ya Marekani, kubwa ni kwamba watahakikisha uchumi wao unaimarika, lakini pia juu ya masuala mbalimbali ya kimataifa na ya ndani ya nchi ya watahakikisha wanayafanya kikamilifu. Wakati huu wengi hofu yao ni juu ya operation zinazopangwa na Iran, hasa operation inayopangwa kwa ajili ya kuishambulia Israel, wengi wakifikiri kwamba ikiwa pengine Donald Trump ambaye ameshinda urais wakati huo atashuhudia katika urais wake kushambuliwa kwa Israel ambayo ni mshirika wa muda mrefu wa Marekani, pengine anaweza akaweka vikwazo au akashinikiza zaidi majeshi yake kushambulia katika nchi hiyo ya Iran wakishirikiana na taifa hilo la Israel. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu yanayojiri katika ulimwengu.